Alifanyalo hata akapata kuwa mwenye hatia kwalo.
Tunachokikwepa hapa, watu wa Mungu, ni ile kulipa fidia. Usimshushe mwingine kwa wewe kutaka kupanda. Jitahidi kumpandisha mwingine, kwa sababu kwanza pale penye kulipa fidia pale, watu wengi wanapotelea pale penye kulipa fidia, kwa sababu anasema atalipa alafu tena mara tano, sio mara mbili, mara tano. Kwa hiyo unakuta ukiendekeza dharau dharau zisizo na sababu. Unajua tulijua dhambi ni kunywa pombe, uzinzi, sijui, hatukujua kama kuna dharau, yani hii nayo ni dhambi, yani hatukujua haina ukubwa, yani kwa kiwango hicho sio sana. Ila mtu akizini unasema huyu ana mizambi, aliamua nini? Aliamua nini mpaka akaamua kuzini? Aliwezaje wezaje? Na wewe umewezaje wezaje kuwa na dharau? Kwa sababu unaweza ukamshangaa tu, aliwezaje wezaje? Hey. Yaani ina maana alifikiria nini yani? Alifikiria nini? Na wewe umefikiria nini kuwa na dharau? Yaani umewaza nini? Umefikiria nini kudharau mwenzako? Umewaza nini kudharau mwenzako? Amefanyaje huyu? Amefanyaje? Kwa unakuta ni wewe ni kuzoom makosa ya wenzako, yani kuzoom tu, yani unakuta hata akipita kushuhudia wewe unaangalia makosa yake tu yale Mungu kumsamehe mtu aliyezini ni kazi sana wewe. Afadhali mimi sikuzini. Kwa sababu Mungu kumsamehe mtu aliyezini. Hey, kwa wewe unaomba sawa na yani una hila ambazo yani ushajihesabia haki kwamba mimi sina makosa, ila huyu mwingine ndo alifanya makubwa zaidi. Usijue la kwako limeumiza watu wengi sana, wa kutosha sana kuliko hata ya huyo mwingine. Kwa hiyo tujitahidi sana watu wa Mungu. Mungu yani kila dhambi anaikuza, anaifanya iwe nzito. Hakuna kitu tunachotakiwa kukiendekeza kama dhambi. Yani ile tu, yani ile kuchukia chukia, fitina fitina, sijui nini na nini. Yani hicho usikiendekeze kabisa. Jitahidi sana. Kama ni kukimbia, hebu kimbilia hapa. Nimesema shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Najua tuna hata si tukitoka, naamini sana paliwaka moto Jumapili. Naamini sana moto utawaka wa kutosha. Sasa wewe sikilizia sikio la dharau kwamba wamekaa sana huko. Wengine ana nini, mbona anahubiri tu naye ni mpambanaji tu, hana chochote. Anahubiri anajitahidi, Bwana anasema, wakati hamna kitu chochote. Sio sana. Angekuwa anatuambia baba na matirio mengi sana. Angekuwepo baba ningekuwa namuelewa saizi. Yaani ningekuwa nashangilia. Watu wa Mungu, kushangilia, yaani wewe unashangilia ni kwa mfano mimi naweza nikashangilia yani point yoyote ambayo imesaidia moyo wangu uvuke. Kwa hiyo nikikaa hapa hayupo baba, tuko peke yetu. Basi kama mtu anahubiri tu hapa, yani unamwona unasema Mungu mimi, yani wewe jitakase wewe peke yako, yani usiwe na utakatifu wa kukaa hapa mbele ya watu. Sikiliza, kama ni kiburi anzia kuking'oa ndani we mwenyewe peke yako, anzia kukitoa we mwenyewe ndani peke yako. Shughulika na wewe, yani jishughulika, shughulika na wewe, achana na huyo mwingine, shughulika kwanza na wewe. Yani mimi ndiye niliye na shida kubwa, kwa nini sipigi hatua? Nina shida kubwa. Nimeweka vizingiti vingine ambavyo ni vya kunivusha, ila mimi nimeshaviwekea vigogo. Ni vya kunisaidia, ila mimi tayari nishaweka vigogo kwamba huyu sio sana. Ndio vigogo vile, we hautafanikiwa, haufanikiwi na wala hautapiga hatua, kwa sababu tayari ushaweka kigogo, huyu sio sana, labda angesimama fulani, huyu sio sana. Nampenda kama Majaliwa kwa sababu ana vichekesho chekesho.